Mantiki TV.
Hali gani mpendelevu mtazamaji wa Mantiki TV popote pale unatunasa kupitia mtandao wa YouTube. Mimi naitwa Anita Princess.
Kwa vipindi na matukio mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mantiki TV.
Baada ya kuweza kupita mitaani, wakaaji wa Kalemie wameweza kupiga kura, na baada ya kuweza kupiga kura tumeweza kutoa top 10 ya wasanii wetu hapa Tanganyika. Tunaweza kupata nafasi ama tunapata nafasi ya kuweza kuwatangaza wasanii wetu, ila kwanza tutaanza na msanii wa namba 10 mpaka namba 1.
Kwa vipindi na matukio mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mantiki TV.
Baada ya kuweza kupita mitaani, mpendelevu mtazamaji wa Mantiki TV, nakwambia kwamba naitwa Anita Princess. Pia vile vile ukitaka kuwa pamoja nasi unaweza kututumia message kupitia namba ambayo unaiona hapo, ama ukatupata kwenye mtandao wetu vile vile wa TikTok, YouTube, Instagram na sehemu zingine tofauti.
Mantiki TV.
Top 10, hii ni top 10 yetu kutoka Mantiki TV. Nimekwambia kwamba naitwa Anita Princess, msanii ambaye ameweza kuchukua nafasi ya 10 kwenye top 10 yetu ni Simon OG ambaye ameweza kumshirikisha msanii Big J Jimmy kutoka Lubumbashi, na jina ya ngoma inaitwa Goli Baby ambayo imetoka jana na ikiwa na viewers 386. Vile vile baada ya kuweza kupita mitaani ameweza kutoka na sauti 4 kwa watu 20.
Wanted. Jimmy, oh, oh, my name is Big J. Yeah. Hey yo Simon, for you baby I go spend my million. Hey, na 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 na. You my Coca-Cola, my sweetie banana, my sweetie banana. One day you can call me rich and swagger man. Yeah. Yo languisi motema nanga. Yeah, goli baby, hey. Mama batoto bominga chérie. Nalinga yo, nalova yo, motema nanga epona yo. Eh, mabanzo nanga, motema nanga.
Anayejua mapenzi we goli babe, forever takuenzi, njoo tule dina, achana nao washenzi, tubadili jina. Toto mama umeumbika sijawahi ona, mimi kipofu niende wapi, kila kona upo, goli kwenye penalti mimi naweka simple, nina upendo wa dhati mimi mwenzako, you make me happy kwa uzuri wako, usinifanye nikuchukie kama Delila, nipe love nikupende kama Maradona.
Msanii aliyechukua nafasi ya 10 ni Simon Oji ambaye ameweza kumshirikisha Big J Jimmy kutoka hapo Lubumbashi, na jina la ngoma inaitwa Goli Baby. Imeweza kuchukua nafasi ya 10 kama vile nilivyotaja na viewers 356, na ameweza kutoka na sauti 4 kwa 20.
Mantiki TV.
Vile vile tunapata nafasi ya kuweza kumtangaza msanii ambaye alichukua nafasi ya tisa, sorry. Ilikuwa ni collaboration ya msanii Aliski ambaye aliweza kumshirikisha Uncle J na jina ya ngoma inaitwa No Money No Life, na ina viewers YouTube 254.
Wande Makomando.
Sky Aliski.
Dragon Beat.
No, no, no life, no makuta. Hakuna kupita kabla jahona makuta. Vijana wa leo tuache mabange na mapombe, tutafute mone mone, alitende kesho tukaenjoy. Tupambane sana sana, tunataka muziki na tuna makuta, tukajikaza tukiingia ndani ya kuta, na okotero tunaweza kuikuta. Maisha leo mpaka kuitafuta makuta tatata ta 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 makuta, nakutafuta, sijakupata, paka nikupate, niko na kuteta, tutakwita arateta.
Jaja oh jaja, jaja oh jaja, jaja oh jaja, please bless me. Jaja oh jaja, jaja oh jaja, jaja oh jaja, please bless me. No money, no life, eh. No life, eh. No No life, eh. No life.
Vile vile wapendelevu watazamaji wa Mantiki TV, unaweza kutunasa kupitia mtandao wetu wa YouTube, TikTok na mitandao mingine tofauti tofauti. Pia vile vile ukitaka kuwa pamoja nasi unaweza ukatuma message yako kupitia hiyo namba ambayo unaiona hapo. Msanii ambaye alichukua nafasi ya nane, Deka Paul, nyimbo inaitwa Locataire ikiwa na viewers 1K YouTube.
Eh, monsieur, papa. Nikusema mule mtoilette mule siku yote ni mpaka kuingiaka. Eh? Amutache kutukimbotele kinapita kwa mpepo. Sa yote munaingia, sa yote munaingia, leo munaingia, kesho munaingia. No, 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 no. Mesa rudie. Rudia.
Tafuta yako we, tafuta yako, tafuta yako we, tafuta yako.
Deka Paul, ongeza mwendo, tafuta yako kya mwenzako aina kyako. Ongeza mwendo, tafuta yako we. Kya mwenzako aina kyako. Bulokate nikuripia bushingishi, bulokate nikuuza bushingishi, oh. Bulokate nikuripia bushingishi, bulokate nikuuza bushingishi.
Okay, baada ya kusikiliza kibao chake Deka Paul Locataire, tunaweza kupata nafasi ya kuweza kumtangaza msanii ambaye aliyechukua nafasi ya saba, Master Huva, na jina ya ngoma hiyo inaitwa Amani Kongo ambayo ina viewers 2K YouTube. Na baada vile vile kuweza kupita mitaani ameweza kupata sauti 8 kwa watu 20. Kabla tujapata nafasi ya kuweza kumtangaza msanii ambaye alichukua nafasi ya sita, tunaweza kwanza kuonja kibao chake msanii Master Uva, Amani Kongo.
Another. Oh yeah.
Dragon Beat.
Ila walimwengu ndo wabaya, wabaya. Wakongomani tunachinjwa kama nyama, kama nyama. Haya, tulifanya uchaguzi kwa kutegemea mabadiliko kwetu wananchi, kuporwa kuwawa yetu malipo. Mulisema tutaishi kwa amani, amani.
Kusikia kibao hichi kinakufunza kitu ha? Ya tusiongelee sana mambo politics. Nafikiri kila mtu anaona kitu gani ama vitu gani ambavyo vinapita kwenye nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo. Baada tunaendelea bado na top 10 yetu kupitia Mantiki TV. Ukitaka kujiunga nasi unaweza kutuma message yako kupitia hiyo namba hapo. Baada ya kuweza kusikiliza kibao chake Master Uva Amani Kongo, tunaweza kumtangaza msanii ambaye ameshika nafasi ya sita, anaitwa kwa jina la Ambada na ngoma inaitwa Waparoho ambayo imechukua 1K ya viewers YouTube. Na baada ya kuweza kupita mtaani kama ilivyo kawaida, msanii Ambada ameweza kupata sauti 9 kwa watu 20. Kabla tujamtangaza msanii ambaye alichukua nafasi ya tano, tunaweza kusikiliza kibao chake Ambada Waparoho.
Teacher boy na badi wa mabadi Ambada, bora nikose nyumba, pesa na magari, ila nikupate mrembo mzuri kama Zari. Hey mama, mapenzi ya masifa, uchoyo tabia, ukimwomba kupa aye, mama, unanichanganya zile stali zako mama, lai mimi kwako na data kweli, unanichanganya.
Nafikiri umeweza kuenjoy vizuri kibao chake Ambada Wapa Roho. Na hizi ndo top 5 zetu ambazo zimesalia baada ya washabiki ama mashabiki kuweza kupiga kura mtaani. Tumesema kwamba msanii, na bado tunaendelea na top 10 yetu, tuko kwenye top 5, msanii ambaye alichukua nafasi ya na baada ya kuweza kupiga kura mitaani, mashabiki wameweza kumpigia kura msanii Amadarp, ameweza kutoka na sauti 9 kwa watu 20. Baada ya kuweza kumtangaza msanii ambaye ameweza kushika nafasi ya 4, tunaweza kwanza tukasikiliza kibao chake msanii Amadarp Sembekese.
Yes. Sama baby, batoto batoto ya Tanganyika, tulamuke. Amido Boma Bangodi 6.
Bayera tali mwana tali nzoto atiki age. Bayera zwi courage amonika akota base. Tu sais que mon bébé,
dans la vie y a pas de sot métier.
Tu sais que mon bébé,
dans la vie y a pas de sot métier.
Mwasi kitoko balola boye obuka nzoto. Nalobi hein, mwasi kitoko oninga na boye apesa moto. Toke
Sembekese moto.
Sunaona
Sembekese moto.
Sikia bintu
Sembekese moto.
Oji
Sembekese moto.
Amadar Pamido Sama baby, uko na mona mutoto eko na tikisa.
6 Ouais, toleka Simbai, yeah. Deux minutes, deux minutes, sina katani. Deux minutes, deux minutes, sina katani. Na trike mas, na liaki pe banzete, sina bakaki. Na koki.
Baada ya kuweza kusikiliza ngoma yake msanii Amadarp Sembekesa featuring Samarino, msanii Shakis Boy ameweza kushika nafasi ya 4 na ngoma yake ya Eske Banajua. Eske vile tuko nafanya bapara banajua ama bajue. Nafikiri siri unayo mwenyewe moyoni mwako. Na ngoma hiyo imeweza kuwa na viewers 38,000, na baada ya kuweza kupita mitaani ameweza kupata kura ya watu, ameweza kutoka na sauti 12 kwa 20. Kabla tunaweza kumtangaza msanii ambaye ameweza kushika nafasi ya 3, tunaweza kwanza tukaenjoy na kibao chake Shakis Boy Eske Banajua.
Oui, oui. VLADMIRSHAKISBOY. Eske banayua? Ça c'est Mr. Champagne.
Banayua. Banayua. Banayua.
Baulize.
Eske banayua? Alikutuma usome.
Oui, oui.
We ule uko muluyenge. Kila wiki pesa ya masomo. Na ulisha bebeshana mimba. Banayua.
Mama.
Nauliza bazazi, eske banayua?
Ça c'est Mr. Champagne. La force. Twende basi.
Baba mzima ujiheshimu, unatongoza watoto wadogo, unawaongaonga mahela, uke na batoto yako banayua. Nauliza na kubukwe, eske bote banayua? Na ba petit frère yako benya basomi banayua?
Ba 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 bazazi yako Ba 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 bandugu yako Ba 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 pasere bako Ba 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 rafiki yako
banayua. Eske banayua? banayua. Eske banayua?
Okay, nafikiri umesha enjoy vizuri sana kibao chake Shakis Boy featuring Mr Champagne kutoka hapo Bujumbura. Eske banayua, wazazi wanayua vitu ambavyo tunavyovifanya? I don't know, nafikiri wewe unajua mwenyewe. Okay, msanii ambaye aliweza kuchukua nafasi ya tatu ni Double K na kibao chake kinaitwa Njosie. Kimeshika viewer ikiwa na viewers 2,000 YouTube, na baada ya kuweza kupita mitaani kama ilivyo kawaida, msanii ameweza kupata Kura 10 ama sauti 13 kwa watu 20. Baada tujaweza kumtangaza msanii ambaye alichukua nafasi ya pili, tunaweza kwanza kusikiliza kibao chake Double K Njosie, alafu tutakuwa tunaendelea na top 10 yetu.
Sinjo paka sie benyewe famiki tukosa bananzalia. Sinjo paka sie benyewe kutafuta tujachoka mwa hii dunia.
One word.
Yeah. Criatura maravillosa. Sinjo paka sie kula kwa jasho, mateso na mateso, ila maisha naendelea. Sinjo paka sie hatufumbi macho, tunakesha popo kutafutia familia.
Sibalisema hatutapata mpaka kesha kutuombea mabaya, sibakasema tutateseka, ila Mungu ndo anayetupigania.
Ona baba na mama na pray, naongeza bidii everyday, na kazi yangu ina pay, kazi na pay, kazi yangu ina pay yo. Tena hata waniseme.
Okay, nafikiri umeshaweza kuenjoy vizuri kibao chake Double K Njosie. Msanii ambaye ameweza kushika nafasi ya pili kwenye top 10 yetu ni msanii ambaye anaitwa Kralboy na ngoma yake ya Business ikiwa na viewers 3,000 YouTube. Na baada ya kuweza kupita mitaani ameweza kutoka na kura 14 kwa watu 20. Kabla tujaweza kumtangaza mshindi wa top 10 yetu kwa siku ya leo kupitia Mantiki TV, naitwa Anita. Tutaweza kwanza kuenjoy kibao cha Business, alafu tutakuwa tunamtangaza mshindi wa top 10 kwa mara ya kwanza kupitia Mantiki TV.
I will kill me, c'est drama boy.
I'm KRAL Dragon Bado.
Awe.
Maisha ni kupanda na kushuka, mama aliniambia, kijana pambano utajionea, afu utaniambia penye riziki hapikosi chuki na fitina pia. Utenda sehemu taomba kiti, watakupa bia. Siku nyingine ukitokea, ona kalevi kale kanakuya, pambanae, usijali riziki nakuya tena na Mungu ndo atakupa, tena na Mungu ndo atakupa. Onanana ubambilie kazi yako we, hiyo mateso yote ni ya muda. Tulikomala kumita ya bitumbula na kukata nywele, riziki mafungu saba Mola natoa, maisha sio kelele. Injo business inanifanya ni business.
Okay. I know umesha enjoy vizuri sana kibao cha Kralboy Business. Okay, nafikiri hapo ndio tunakuwa tunaangaliana sasa msanii gani ambaye amechukua nafasi ya kwanza. Eh bwana, kwanza bonyeza hapo ako kaalama kekundu hapo, naomba kwanza bonyeza hapo kaalama sorry kakengele hapo ili usiweze kupitwa na matokeo ya aina yoyote kupitia Mantiki TV. Au sio? Vile vile tunatoa nafasi kwa wasanii au kwa msanii ambaye atakayebahatika kuchukua tuzo mara tatu kupitia Mantiki TV. Kuna zawadi nono ambayo itakuwa inaandaliwa kwa ajili yake, na hii sio masiara. Nafikiri uko pale unasubiri nani ambaye atachukua nafasi ya kwanza. Mimi naitwa Anita, na kutaka kujiunga nasi unaweza pia kusubscribe ama ukatuma message yako kupitia namba ambayo unayoiona hapo. Aha, kwa msanii ambaye ameweza kushika nafasi ya kwanza akiwa na 1K ya viewers, na baada ya kuweza kupita mtaani ameweza kutoka na sauti 16 kwa watu 20, na ngoma inaitwa Kiburi. Nafikiri msanii tayari umeshamjua, anaitwa Young B.O.B Chicago. Ni msanii ambaye ameweza kututoa aibu baada ya competition kuweza kupita. Ni msanii wa kwanza ambaye aliweza kutoka mshindi na piki piki. Kwa hiyo B.O.B Chicago ndo mshindi wa Top 10 yetu kwa mara ya kwanza ameweza kutoka mshindi wa kwanza na sauti 16.
Star Gang.
Hey, Yeah.
Nikona. We zombie.
I'm a star.
Dragon Mix.
Mungu una kiburi, Mungu una jeuri, Mungu umeruhusu wenye roho nzuri bado uende kaburini. Mungu una roho mbaya, Mungu ona tahaya, Mungu umeruhusu waamini wako duniani wapate aya. Mungu ulisema mwenyewe atakayekuamini atabarikiwa. Wengi weshakuamini mpaka sasa hawajafanyikiwa. Mungu umenichosha, Mungu umetuchosha. Mbona wengi kanisani tu sadaka tunatosha. Wanaopata pesa leo mpaka wale ambao wanaamini nguvu za giza. Mbona wanasema una nguvu kubwa lakini sisi hatuoni miujiza. Mungu atupende, ungekuwa anatupenda ungemwacha tu shetani juu ulivyo mtupa mpaka leo unasababisha maisha yetu yanakuwa magumu. Mapasta wongo umewacha, watenda zambi umewacha, ila watenda wema umefanya mpaka leo bado hatuna nao tena. Kisa unasema mbinguni ni nafasi nzuri, tutaishi mahali pema. Mungu, Mungu, Mungu unazingua.
In the name of Jesus, one on my cruiser. Whatever, ever, whatever, you can know my bruiser. In the name of Jesus, when you know my cruiser. Every day, we gonna my ruiser.
Mungu una kiburi, Mungu, Mungu una kiburi. Mungu una jeuri, Mungu, Mungu una jeuri. Mungu una kiburi, Mungu, Mungu una kiburi. Mungu una jeuri, Mungu, Mungu una jeuri. Mungu una kiburi, Mungu, Mungu una kiburi. Mungu una jeuri, Mungu, Mungu una jeuri. Mungu una kiburi, Mungu, Mungu una kiburi. Mungu una jeuri, Mungu, Mungu una jeuri.
Unaumba mbingu, unaumba maji, unaumba dunia, ila baraka umetubania. Wachawi umewapa nguvu, wapasta wa uongo, kwa jina lako wafanya miujiza, wafanya miujiza, wakifichama kwa nguvu za giza. Wanawatapeli tapeli watu, wana mahubiri feki, nje mbuzi ndani chatu, wana isakata noti.
In the name of Jesus, one on my cruiser. Whatever, ever, whatever, you can know my bruiser. In the name of Jesus, when you know my cruiser. Every day, we gonna my ruiser.
Mungu una kiburi, Mungu, Mungu una kiburi. Mungu una jeuri, Mungu, Mungu una jeuri. Mungu una kiburi, Mungu, Mungu una kiburi. Mungu una jeuri, Mungu, Mungu una jeuri.
Purple City, Soma Namba Team Gang.
Pop Gang, Levin, le manager Levi Cosma, LK.
Okay, mpendwa mtazamaji wa Mantiki TV, nimekwambia kwamba naitwa Anita Princess na nyuma ya kamera yangu pale kuna Tiba ndo ameweza kufanya mambo iweze kunoga, au sio? Vile vile nimekwambia kwamba sio sisi ambao tumepiga kura, sio Mantiki TV ambao amepiga kura, ila ni watu wakaaji wa Kalemie pamoja na mashabiki zao ndio wameweza kupiga hiyo kura, au sio? Maana msiende na lawama kusema kwamba no, ni Mantiki TV ndio imeweza kupiga kura, imeweza kufanya hivi, yani imemtia huyu ile huyu. No, hiyo sio kazi yetu sisi. Si kazi yetu ni kuchukua mikamera tu kwenda nao mtaani, ila midomo ni ya watu wengine ndio wameweza kupigia kura. Usisahau kusubscribe, au sio? Utakuwa unatufanyia kitu kikubwa sana ukisubscribe. So unaona tu, unaona video alafu unashinda kusubscribe. Please naomba subscribe. Na vile vile hii ni top 10 yetu ya mwezi wa kwanza, ila mwezi wa pili bado haijaja. Nafikiri tariki 20 kwenda huko mbele tutakuwa tunawatolea tena top 10 ya wasanii ambao waliweza kufanya vizuri kupitia Mantiki TV. Sina la ziada, shukrani.